Kikubwa cha wananchi wa ukanda wa huku kusini ni uwepo wa bandari bubu, na inawezekana pia serikali ikawa inakosa fedha nyingi au mapato ya kutosha kutokana na uwepo wa hizi bandari bubu. Lakini wazo kuu ni kwamba pengine basi serikali inaweza kuzitumia bandari hizi kuzirasimisha kama wakiona zinafaa ili ziweze kuingiza mapato. Tagato James Tagato, niko hapa Kilwa Kivinje na tumekuja huku kuzungumza na wananchi na wao wana ya kwao ya kuzungumza.
Serikali ingefanya maboresho ya hizi bandari zikasajiliwa kisheria na imani kwamba watu wangekuwa wanafuata utaratibu, kwa sababu kwamba kama kunakuwa na utaratibu hakuna mtu ambaye anaweza akaiba. Lakini kama utaratibu unakuwa wenyewe uko low, ina maana mtu kuiba inakuwa rahisi sana. Na chanzo cha kupoteza mapato kinakuwepo kutokana na utaratibu wa serikali yenyewe jinsi ilivyokuwa utaratibu wake haijaweka vizuri katika sehemu kama hizi.
Mtu hapa anaweza kuona mimi hapa bwana nikipeleka mzigo pale unakuwa gharama kubwa. Kwa hiyo anaweza kupetesha hata bandari ya panya popote kule. Akija kuleta hapa maana yake mzigo unakuwa na gharama kubwa. Akiushusha pale atabidi mimi niuchukue na mkokoteni. Unaiona hii mikokoteni tunaotumia, tunaenda nao mpaka kule unaona alivyosimama yale madude yale. Kwa hiyo pale tena tunatia kwenye chombo tena, tunapeleka zetu nje ya hapa. Magufuli tunaamini anaweza. Na kama anaweza Magufuli na mipango yake yote tunaiona. Hichi kiko ni kidogo, lakini kina mapato makubwa kama atakisumbukia mwenyewe na kama atakifanyia kazi. Na sisi pia watu wote tuliokuwepo mji huu wa Kilwa Kivinje pia atavoifanyia kazi, ili labda mfano kutuwekea gati, na gati hii itakuwa inatumika kwa kwenda njia za mbali ndani ya nchi na nje ya nchi. Kutokana na changamoto kubwa za hapa, watu wa Kilwa Kivinje ni wakazi wengi wabunifu wa kila biashara. Kama atavokuja kuileta nani bandari hapa, mfano atavotuwekea bandari kama hivi, maana yake zitakuwa zinafunga meli, maboti makubwa makubwa, mabumu ya kutoka nje na ndani ya nchi. Kwa hiyo pia atatutanulia sisi wigo wa ajira, na pia atatanua pia wigo wa kibiashara.
Kuna changamoto katika upande wa magendo tunayosema, ambayo yanatoka upande wa pili wa Jamhuri ya Muungano kuja upande huku, kunakuwa hakuna udhibiti wa kutosha katika eneo hilo, na sisi tumelichukua hilo, tutahusisha vyombo vya ulinzi na usalama vya kitaifa ili tuweze kuona ni namna gani tunaweza tukadhibiti vitendo hivyo.
Changamoto kweli iliyopo ni kwamba kuwepo na bandari bubu ambayo ni mialo ambayo haina management ni changamoto kubwa katika udhibiti wa vyombo hivyo, kwa sababu kama kungekuwa na management katika hayo maeneo kungesaidia kwamba kuainisha vyombo ambavyo sio salama visiruhusiwe kutembea majini, viwe ni vile vilivyokaguliwa na TASAC na kuthibitishwa vifaa vya kujiokolea vinavyojitosheleza, na pia vyombo hivyo vinatakiwa kutenganisha chombo cha kuvulia kisijihusishe kubeba abiria, na vyombo vyote vinavyobeba abiria kuelekea maeneo ya visiwani basi kuhakiki kwamba wale abiria wote wanavaa life jacket kabla ya chombo kuondoka.
Rai yangu katika nikiwa kama mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama, katika ukubwa wa eneo kama hili, tusipokuwa na bandari na gati mbalimbali, kuna kuwa na utoroshaji au biashara haramu nyingi inafanyika. Hata mali nyingi sana nakamata hapa mafuta ya kupikia, tunakamata hapa sukari, tunakamata vifaa vya viwandani kutoka kwenye visiwa mbalimbali wakifanya smuggling ya kuleta kwenye wilaya ya Kilwa. Unapoingiza vitu hivyo tayari unapunguza mapato ya serikali, lakini vile vile unahatarisha swala la ulinzi, kwa sababu wakati mwingine wanaweza kuja watu wakaleta hizo bidhaa haramu, lakini ndani ya bidhaa haramu unajuaje? Pengine kuna silaha, pengine kuna wahamiaji haramu, pengine kuna vitu ambavyo vinafanya kuondokana na usalama wa taifa letu. Rai yangu kwa taasisi ambazo zinahusika na uwekezaji kwenye bahari, mambo mawili ya kufanya. La kwanza, waweze kuzirasimisha hizi bandari bubu ambazo zipo kwenye wilaya yetu ya Kilwa. Lakini jambo la pili, kuwa na mipango ya kuweza kutengeneza gati au kutengeneza bandari ambayo itasaidia sana kuwa sehemu ya mapato. Tunapoteza fedha nyingi sana ambazo hatuzipati kama serikali, kama halmashauri, kwa sababu tu hatuna hizi facilitation nzuri katika bahari yetu hii ambayo ukubwa wake ni zaidi ya kilomita za mraba 1221.